Makocha ambao wanakuja kwenye timu zetu za taifa, kwenye timu zetu, kwenye vilabu vyetu, kwenye timu zetu za taifa. Sasa hivi timu yetu iko chini ya Hemed Morocco kama kocha wa muda. Lakini ukiangalia makocha ambao wanakuja kwenye vilabu vyetu ni makocha ambao wana profile kubwa sana, wanafundisha wachezaji ambao ni wa ndani, wachezaji wetu. Leo unaona timu zetu hizi za kawaida tu za madaraja ya chini zinaleta makocha wakubwa kutoka nje ambao wanawafundisha mpira kwenye level kubwa za kiushindani. Kwa hiyo kuna level tu tumefika, wanatusaidia ndio.
Na wanatusaidia by the way.
Ndio maana kuna level tumefika, level ambayo na sisi hatukuwe kuwa na ule unyonge.
Hataki kulia tena kwenye swala la experience, sijui masuala ya
Yes.
Exposure tushaondoka
exposure na nini.
Yeah, hatupaswi kuwa na hivyo vitu.
huko.
Lakini pia tuna improvement hata kwenye viwanja. Kwamba zamani watu wakasema oh, wachezaji wetu ugenini kuna viwanja kuna nini. Sijui hawajaweza kucheza kwenye viwanja vizuri, zilikuwa ni minor reason ambazo hazikuwa na mashiko makubwa. Leo ukiangalia asilimia
Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi tu kwamba AFCON hii tunakwenda kushindana.
kushindana.
Ndio
Kabisa.
Yes.
tunapaswa kujipima kwenye AFCON hii kwa sababu tunacheza mtawalia.
Yeah.
Afu uzuri ni kwamba hizi AFCON tatu zinazofuatana tunacheza zote.
Mtawalia.
Ile iliyopita mwaka 2023 ambayo ilifanyika 2024, 2025 na
Na 27.
Alafu sasa hivi kwenye AFCON hii tunaenda pia hata tukiwa tunaenda kuchezeshwa kwenye kiwanja cha nyasi bandia au chenye nyasi asilia.
2027 tunacheza back to back.
Yaani hiyo viwanja vyote wachezaji wetu wamecheza kwa zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa sababu viwanja vyote viko ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo haijalishi kwamba tunaenda kucheza kwenye kiwanja cha aina gani. Yaani tume complete, tuko vizuri. Ni sisi wenyewe kufanya tu maandalizi na maandalizi yanahusu vitu vingi.
Sawa Alex.
TV3. TV3. Game on.